We ukapanda dau, matusi ukanitukana. Yeah, boy, my name, you call me FAMOH. Ah. It's funny. Ulinidharau ukaniona sina maana, haukapanda dau, matusi ukanitukana. Ah, leo hii angalau.
Subscribe Miujiza TV.
Yes bana, mambo vipi Tanzania? Tumezoea kuona mambo ni kuwa ni mengi kwa vijana, namna ambavyo tunajitafuta kupitia vitu mbalimbali. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa ndugu zetu noma kabisa, wanaitwa Sharifa Mills. Kazi yao bwana ni kuuza unga, wanapatikana Mbagala, Dar es Salaam. Lakini bila kuwasahau ndugu zetu wanaitwa Born in Town, kazi yao ni kuuza nguo ama mavazi ya kila namna. Tuko na Famoh TZ, mzee wa poa poa tu. Ukimwita Manembo utakuwa hujakosea kabisa kupitia Social Click. Muujiza TV dakika chache inazungumza mambo ya msingi kuhusiana na project, namna ambavyo poa poa imeweza kudrop. Sasa kwaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh kabisa.
Mambo mbwete mbwete, msemo wa Black Saint.
Namshukuru Mungu bana, tunaendelea vizuri. Ishara.
Karibu sana Miujiza TV kupitia Social Click.
Ah, asante sana. Kwanza mimi nashukuru kwa kunipokea.
Okay.
Maana unajua sio kitu rahisi kuaminiwa na kupewa nafasi ya muda kama ambao nimepewa. Nimechukua muda wenu kunikabidhi muda kuja kuongea na mimi. Nasema asante sana Miujiza TV.
Kazi kubwa ambayo imetuleta hapa ni kuhusiana na Poa Poa. Lakini kabla ya Poa Poa tuliona uliachia mawe hapo mjini mwanzo Apecha Lolo tuliweza kufanya kazi hiyo, na baada ya hapo tumeamua kuja na back to back. By the way, tunazungumzia kazi ambayo inaitwa Poa Poa. Tuanze na Poa Poa. Idea ya Poa Poa ilikuwaje kwanza hapo mzee wangu?
Ah, idea Poa Poa ujue imetokea mbali mzee. Maana kuna maswaibu mengi yamenikuta. Ujue Poa Poa ni true story yani. Ni story ambayo yani iko true. Yani ambayo imenitokea lakini sio kwa moment yote. Sababu muda huo ambao tunaishi huko nyuma kwenye vipindi vyetu vya shule, unajua sio wengine tumetokea maisha magumu. Kwa kuna mazingira yalinikuta mpaka yakanipelekea nipate idea ya kuweza kuandika huu mzigo hapo hapo.
Okay. Kwa hiyo kama walikudharau fulani hivi ukaamua ku dedicate.
Ah, labda nikwambie, yani ni story kubwa ila kwa short liko hivi. Nilikuwa na mtu wangu wakati niko sekondari, si unajua? Kwa hiyo yes. Kwa baada ya kumaliza shule, si unajua kuna maisha mengine ya nje ya shule. Kwa hiyo ikawa yuko school, mimi niko uraiani. Kwa pale life likabadilika. Yeye ikawa anahitaji mahitaji kama mwanzo kusema bwana mimi nipate 500 600 kwenda kutumia shuleni, afu ukicheki sasa mimi sipati tena hela za wazazi. Ni hela zangu mwenyewe ambazo inabidi nijitafutie. Kwa hiyo kidogo tulikuwa tunapishana kauli kwamba bwana wewe unaishi vipi sasa inakuwaje mimi unawezaje kunimanage mimi? Nikamwambia bwana unajua maisha ni maisha tu. Si unajua? Kwa hiyo tukaze tuvumilie. So since kwenye mapenzi kuna muda kuna vitu unapitia vinaumiza sana. Kwa hiyo ikapelekea yeye sasa akashindwa kunivumilia mimi, maana unajua wanawake wanakutana na watu wengi, wanaume wengi. Kwa hiyo sijui alikutana na nani. Kwa hiyo dharau zikaanza kwamba hivi na hivi, sijui inakuwaje wewe mwanaume huwezi kunimanage mimi, hauwezi kuwa na mimi tena. Kuna maneno yaliniumiza sana, lakini kwa muda ule sikuwa na cha kufanya. Umeona? Nikakubaliana nacho, ikapita miaka mingi sana. Miaka imeenda imerudi. Nilistaajabu baada ya kunitafuta tena kwenye simu kwamba ya bwana Famo, mimi nataka Turudiane.
turudiane.
Kwanza nilistaki ni inakuwaje tena ni wewe si ndio mimi ambao uliniambia hauna shida na mimi au nihitaji mimi. Why leo unataka urudi kwangu, si unajua?
Okay.
Kwa hiyo mimi nikamwambia hapana. Kwa hiyo nilivyokuja kuipata ile instrumental nikakaa nikasema huu mbona kama inafaa kumwandikia ujumbe ile ajue kwamba hiki kitu mimi niko serious kabisa, na ndio maana nikaamua kufanya hii kazi ya Poa Poa. Yes.
Okay, nani amehusika kwenye ku produce audio?
Ku produce audio ni Balio. Producer wangu mmoja anamta Bali on the beat. Yeye ndo mnyama ambaye amehusika kutengeneza instrumental mzima kila kitu mpaka inakamilika.
Okay. Na kichupa kimekuwa classic sana. Nimeona mnyama 2D Graphic husika kama mjengoni.
Link up na kufanya kazi na director A Nexus, tunamzungumzia Tudi, ilikuwaje kuweza kumtrust kufanya kazi? Nafikiri ni kazi ya pili umefanya naye au kazi ya tatu?
Ya, ni kama kazi ya pili nafanya na yeye kwa sababu Tudi mi niliconnectiwa na mtu. Umeona? Ni mtu ambaye nilikutanishwa kwamba bwana, kuna ndugu yangu huyo, umeona, anafanya hiki kitu. Kwa unajua ni sio kitu rahisi kumwamini mtu. Unajua kwamba bwana tunahitaji tufanye kazi, lakini alinionyesha vitu vile vitatu kwamba mimi nishawahi kufanya hapa, nishawahi kufanya hapa, lakini havikuwa vikubwa vile. Kwa tulivyokaa chini akanielekeza maelezo yake, umeona, tulifanya kazi ndogo ndogo, ma challenge, ma clip. Kwa hiyo nikaona mbona kama ndugu yangu ana uwezo wa kufanya kitu, umeona. Kwa hiyo ikabidi nimbariki bwana, tufanye kazi ya kwanza. Tulifanya kazi ya kwanza, haikuwa kubwa sana hivyo, lakini iliniridhisha. Ikabidi turudi tena tufanye kazi ya pili. Kazi ya pili nashukuru amefanya kiukubwa sana, watu wameipokea. Nashukuru inafanya vizuri sana.
Na inakukosti kiasi gani msanii upcoming kama wewe kufanya kazi kubwa, lakini pia kuwekeza kwenye muziki wako alihali bado hujajipata?
Cost inakuwa ni kubwa sana kwa sababu ukizingatia kwamba unakitafuta kipato ule hicho hicho kipato wekeze kwenye mziki, hicho hicho kipato manage na mambo mengine. Ni ngumu sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waga tunatenga muda ile miezi miwili, miezi mitatu kwa kile kitu ambacho tunakipata tuna invest. Umeona? Kwa sababu msanii mdogo kila kitu inabidi ukifanyie wewe. Hakuna kusema eti management itakufanyia hivyo, kwa sababu uaminifu kukupa mtu ni ngumu sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo inabidi ufanye kila kitu. Wewe mwenyewe ndo utatafuta madirector, wewe mwenyewe ndo utaenda studio, wewe mwenyewe utatafuta kitu fulani, wewe mwenyewe umeona. Kwa ni cost, budget zake sometimes zinakuwa kubwa, na ndio maana kidogo inakuwa ni muda sana ili uweze kufanya kazi.
Sawa, zungumza na Watanzania ambao wanahitaji pia kuweza wanahitaji uwezo wa kumanage, maana kwamba umezungumza kwamba affordable kubwa unatumia wewe mwenyewe, na pengine kuna mtu ambaye anahitaji pia kuweza kuwekeza kwako baada ya kuona kazi yako ya Poa Poa. Sasa hebu zungumza na watu ambao wanatamani kuwekeza kwako.
Yeah, all right. Famoh TZ is the king from the Naka Town. Mi ndo artisti wa hit ambaye inaitwa Popo, ambaye meuri ni dharau. Ukaniona sina maana, we ukapanda dau, matusi ukanitukana. Leo hii angalau mifamo na nenepeana, yalopita tusahau, turudishe zile dhama. No, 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 huende lisema tafute pesa, mapenzi si anajicholesha, kauli misina na baki kwema. E bwana, mashabiki ambao mnanitazama kwa muda huu, shabiki ambao umepata muda wako kunisikiliza, mimi naomba support kutoka kwako. Naitwa Famoh TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kile kitu ambacho utaona mimi ambacho utakuwa ni support kupitia wewe. Na kiukweli sina management mpaka saizi, bado najipambania mwenyewe. Kwa mtu yote ambao utavutiwa na mimi kwamba bwana anahitaji mdogo wangu kumsupport kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ruksa, milango iko wazi, unaruhusiwa muda wote. Naitwa Famoh TZ, mitandao yote ya kijamii natumia hivyo official Famoh TZ kila kona. Nyimbo inapatikana on digital platform, so ni wewe tu kwenda kuitafuta katika kila kona, nyanja zote duniani, popote utapoenda kuitafuta unaipata.
Subscribe Miujiza TV.